Job, mambo vipi?
Poa poa.
Hongereni kwa ushindi wa leo goli 4-0.
Asante sana.
Tuambie ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Belouizdad ni kama dakika za mwanzoni walianza kupoteza muda na vitu vingi.
Ulikuwa ni mchezo mzuri wenye upinzani, lakini kwa sababu tulikuwa tumefocus kwenye mchezo na tulikuwa na mbinu zetu ambazo tumeweza kuzitumia, ndio maana tumepata matokeo katika mchezo wa leo.
Ugumu ulikuwa wapi kucheza dhidi ya CR Belouizdad leo hii nyumbani?
Ni timu nzuri na ni timu kubwa, kwa hata wanavyokuja hapa lazima mcheze nao kwa timing sana. Lazima mtumie zile mbinu ambazo mmejipanga na kila mchezaji aweze kutoa asilimia zake zote 100 ili muweze kupata matokeo. Kwa hiyo kama tungelegea na kama tusingetoa asilimia 100 basi matokeo yasingekuwa hivi sasa hivi.
Mwalimu aliwaambia nini wakati mmeenda kwenye chumba cha kubadilisha nguo na kipindi cha pili mkaonekana kubadilika sana?
Muhimu ni kuwa makini na kuweza kupata magoli mengine kwa sababu goli moja lilikuwa halitoshi na lilikuwa linatoka katika pressure. Kwa hiyo tulikuwa lazima tunapoingia tuende kwa push na kuweza kupata magoli mengine ili kupata confidence.
Mmewezaje kuhandle pressure ya mashabiki kutaka matokeo, kutaka mshindi, lakini pia mashabiki walijitokeza kwa wingi?
Mpira unachezwa uwanjani mwisho wa siku, hata kama mashabiki watapiga sana kelele, lakini sisi uwanjani ndo tunaona na namna gani tunatakiwa kucheza. Kwa hiyo kikubwa tulifocus katika mchezo ndio tumeweza kupata matokeo haya.
Tumeona kidogo umekuja kusupport Pacome.
Ya, kipakome hicho.
Mnawaambiaje mashabiki kuelekea Egypt? Egypt.
Kikubwa tunaomba support yao kubwa, waendelee kutusupport vijana wao na mimi tunaenda kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.